Kuna msemo mmoja unasema kwamba mapenzi ni majani huota popote, na msemo huu leo unakwenda kujidhihirisha kuna moja kati ya stori ambayo nimeona ni vema mimi na wewe tushare pamoja, tushirikiane na tutafakari. Je, jambo hili linawezekana ama haliwezekani? Stori hii ama kisa hichi kinamhusisha mwanadada mmoja anayefahamika kwa jina la Janet kutoka Rwanda. Huyu ni dada ambaye maisha yake yote aliishi katika ukahaba, yani wale wanawake ambao wanajiuza, lakini katika kazi yake yote ya kujiuza alibahatika kupata watoto 10 na kila mtoto ana baba yake. Lakini huwezi kuamini, kuna kijana mmoja kutoka Marekani ambaye pia naye ni Mwafrika ameamua kumwoa Janeti licha ya kusikia stori yake ya kuogopesha na kutatanisha kwamba mwanamke huyu alikuwa ni kahaba ya mwanamke ambaye maisha yake yote alikuwa wa kujiuza tu. Lakini licha ya kujiuza, mwanamke huyu ana watoto 10 na kila mtoto ana baba yake. Ila kijana Jackson ameamua kufunga masikio na kuamua kufunga safari kutoka Marekani kuja Afrika nchini Rwanda kuja kumwoa mwanamama Janet ambaye ana watoto 10 hadi hivi sasa. Ni moja kati ya kisa ambacho kimewasisimua watu wengi sana, kwa sababu hakuna aliamini kwamba Janeti yawezekana atakuja kuolewa na kuishi kwenye ndoa kama wanawake wengine na kupewa heshima zote kama ni mke wa mtu. Hebu tuingie kwa pamoja tukitazame kisa hichi ilikuwaje na kwa nini Jackson ameamua kumuoa Janeti mwenye watoto 10 na anafahamu maisha ya Janeti, background yake wala sio ya kuvutia na kupendeza. Twende pamoja. Lakini kama hujapata nafasi ya kusubscribe channel yetu, basi nikukaribisha leo kwa mara ya kwanza, subscribe ili uwe ni mmoja pia kati ya watu ambao mara nyingi wanapata baadhi ya vitu ambavyo tumekuwa tukiwawekea kwenye channel hii. Lakini una nafasi kubwa sana kwenye channel hii ya kuijenga ama kuibomoa. Ikosoe pale unapoona haiendi sawa, ijenge pale unapoona pana kuvutia. Asante. Kisa hichi kinaanzia miaka mingi iliyopita, kinamhusisha Janet. Baada ya kuona maisha yake ni magumu, hana mbele wala nyuma, akaona kwa sasa ageuze mwili wake kama mtaji, mwili wake kama ofisi, kuingia mtaani na kuanza kufanya biashara ya ukahaba. Na ni biashara ambayo ameitumikia kwa miaka mingi, na miaka yote alipokuwa akiitumikia biashara hii ya ukahaba, ni biashara ambayo alibahatika kupata watoto 10. Na kwa bahati mbaya watoto wote 10 ni watoto, kila mtoto ana baba yake. Na hili ni jambo kidogo ambalo linaweza likakusikitisha ama likakufanya ujiulize maswali. Ni kwa nini? Kwa nini hakukata tamaa kuanzia mtoto wa kwanza, wa pili hadi alipofika wa 10? Bado aliendelea kuamini wanaume na kugeuza mwili wake kama ni mtaji. Hilo ni swali ambalo halina jibu. Yawezekana kichwani mwa Janeti kuna kitu alikuwa nacho, ama moyoni mwake kuna vitu vilikuwa vinamsukuma Janeti mpaka aendelee kuishi maisha ya namna hii. Lakini kwa mwaka 2020 ni mwaka ambao ulikuwa ni wa tofauti sana, na hii ilianzia kwa mwaka 2019 mwishoni. Janet aliona sasa amechoka. Idadi ya watoto walio nao ama kazi aliyokuwa akiifanya ya ukahaba ni kazi ambayo haijampa faida yoyote, bali ni kazi ambayo imeleta faida kwa dunia, imeongeza idadi ya watu duniani, na yawezekana pia kazi yake itakuwa imekamilisha maandiko ya kwenye Biblia, enendeni duniani mkazaliane. Lakini kwa Janeti haikuwa ni njema kwake, lilikuwa ni jambo la majonzi na mateso mazito aliyoyapitia kwa watoto wake wote 10. Mwisho ukafika, Janeti akaamua kuokoka, kubadilisha mfumo mzima wa maisha yake na kumkiri Kristo kwamba ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Maisha mapya ya Janeti yakaanza. Janeti alipookoka, hiyo hiyo ndo siku ambayo alitoa ushuhuda mbele ya madhabahu kuna moja ya kanisa linalopatikana nchini Rwanda. Akajieleza maisha yake yote, mapito aliyoyapitia. Ni moja kati ya stori ambayo iliwagusa waumini wengi waliopo ibadani siku hiyo, na ni stori ambayo iliwashangaza watu wengi mtaani. Lakini kama unavyofahamu, makanisa ya sasa yako kisasa zaidi. Kila kitu kinachoendelea ibadani huwa kinarekodiwa.
Ule ushuhuda wa Janeti ni ushuhuda fulani ambao uliwavutia hata wachungaji na watumishi wa kanisa lile, hivyo wakalazimika kuchukua clip yake na kuisambaza mitandaoni. Yawezekana itakuwa ni funzo kwa watu wengine ambao wamepotea na dunia, wamemsahau Kristo. Ni wakati wa kumrudia Mungu kupitia Janeti. Lakini kitendo cha kuposti video mitandaoni na kusambaa kwa kasi kubwa ni kitendo ambacho binafsi Janeti hakulizika nacho. Aliona amepostiwa kama amezalilishwa kwenye mitandao kwa sababu komenti zilikuwa nyingi na idadi kubwa ya watu walionyesha kutokukubaliana na maisha alikuwa akiishi Janeti, japo wengine walikuwa wakiandika komenti za kumkebei, za dharau na maneno kadha wa kadha. Lakini ni video ambayo ilikuja kuzaa matunda kwa wakati mwingine, moja kwa moja hadi nchini Marekani ikamfikia mwanaume mmoja kutoka Marekani alifahamika kwa jina la Jackson. Ni ushuhuda ambao ulimgusa, ukamuuma, ukamvutia. Lakini baada ya Jackson kutazama ushuhuda wa Janeti kutoka Afrika, kichwani mwake akaingiwa na wazo jipya, ni vema amtafute mwanamama huyu ili aweze kuwasiliana naye, kumfariji na kumpa pole na kumpa nguvu na pongezi kwa maisha yote aliyoyapitia na kwa uamuzi aliochukua. Lakini Mungu si Justin Shedi. Jackson alifanikiwa kupata namba ya mawasiliano ya Janeti, wakaanza mawasiliano, wakaanza kuzungumza, lakini kadri ya siku zilivyozidi kwenda mambo yalibadilika. Jackson aliamua kueleza hisia zake, aliamua kuweka wazi na wala hakujali yote aliyoyapitia Janeti kwenye maisha yake, ila yeye alitamani kufungua ukurasa mpya na Janeti, maisha yakabadilika. Lakini Janeti hakuwa na imani na Jackson. Licha ya Jackson kujieleza na kuweka hisia zake wazi, anataka kufungua ukurasa mpya na Janeti. Sababu ya Janeti kutokuwa na imani na Jackson kwa sababu tayari ana uzoefu na wanaume, ameshatapeliwa mara nyingi na wanaume, mwisho wa siku akaachiwa watoto bila chochote kuamlia, na hiyo yote kutokana na kazi yake. Jambo hili Janeti alilifikisha kanisani, akaweka wazi kwamba kuna mtu mmoja kutoka Marekani anataka kumwoa, waanzishe ukurasa mpya. Hili ni jambo ambalo kanisa lile halikuwa tayari na wala halikuridhia kwa Janeti yeye kuolewa kwa mara nyingine. Hapo ndipo Janeti alipoamua kuachana na kanisa hilo kwa sababu ni kanisa ambalo alikujali mahitaji yake. Akatoka kanisa hilo na kuhamia kanisa lingine. Huwezi amini, hilo ni kanisa ambalo lilimpokea Janeti kwa mikono yote na likaahidi litamsaidia na watakuwa bega kwa bega mpaka Janeti kutimiza ndoto yake ya kuolewa na kuanza maisha mapya. Siku zilisogea, miezi ikakatika, ahadi ya ndoa imekaa mahala pake, tarehe ya kufunga ndoa imeshapangwa. Wanasubiri ujio wa Jackson kutoka Marekani kuja kula kiapo na kumwoa Janeti na kuanza maisha mengine. Lakini mwishoni mwa mwaka 2020, ilikuwa mwezi wa 12, tarehe ya kufunga ndoa ilivyotimia, asubuhi na mapema majira ya saa 4, Jackson alitua kwenye ardhi ya Rwanda kuja kutimiza ahadi yake ya kumwoa Janeti. Kiukweli hakuna aliamini, watu walibaki na bumbuazi, wakashangaa kwa sababu wote walijua Janeti ameshatapeliwa. Hapo mambo yakabadilika, sherehe ikafaana moja kwa moja kanisani. Jackson akala kiapo kumwoa Janeti, Janeti naye akakubali kiapo na kula kiapo kuolewa na Jackson. Maisha yakawa mengine, sherehe ikawa nzuri, mambo yakavutia na kupendeza. Kila kona ya mji, kila kona ya nchi, stori ikawa ni moja tu: mwanamke kahaba mwenye watoto 10 kuolewa na kuanza maisha mapya. Hakika inashangaza. Dunia ina mambo mengi ya ajabu. Janeti akaanza maisha mapya. Jackson akakaa Afrika kwa takribani wiki 2. Baada ya hapo, Jackson akaondoka na kwenda Marekani kuandaa makao, kuandaa mazingira mazuri ili aweze kumchukua Janeti na kuenda naye Marekani kuanza kuishi pamoja kama mke na mme. Ahadi hizo ziliwezekana, mipango hiyo ikatimia. Janeti naye akachukuliwa, akakwea pipa na kwenda Marekani kuishi na bwana Jackson. Ni moja kati ya kisa ambacho ama ni simulizi yenye funzo kubwa na ya kushangaza. Ila Utakayemsimulia yawezekana asikuamini, akahisi ni hadithi fulani ya kutunga, lakini niamini mimi, hichi ni kisa cha kweli na ni hadithi ambayo imekuwa na funzo kubwa kwa wakazi wa Rwanda, kwa sababu hakuna aliamini kama siku moja mwanamke huyu mwenye maisha haya atakuja kubadili mfumo mzima wa maisha yake na kuolewa na kupewa heshima zote kama mke, kama ilivyo kwa wanawake wengine. Sasa Janeti anaishi Marekani pamoja na mume wake, wameanza maisha mapya toka mwishoni mwa mwaka 2020, sasa 2021, takribani miezi 7 Janeti yuko Marekani, anafurahia maisha, anaenjoy maisha yake yeye na mumewe. Ila watoto wake chanzo changu hakijaniweka wazi. Je, watoto hawa wako wapi? Wamebaki Afrika ama walikabidhiwa baba zao? Chanzo changu hakijaweka wazi, isije nikaongopa. Ila cha kujifunza ni kuhusiana tu na maisha aliyoyapitia Janeti, na jambo lingine la kujifunza ni kutazama moyo wa tofauti na wa kipekee alionao Bwana Jackson. Asante. Kama umejifunza lolote na kama una swali lolote, basi usisite kuandika komenti yako hapo chini. Tukutane kwenye video nyingine inayofuata.